Yes, bwana mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Bana, leo nimekutana na Manka wa Chuga. Ni moja kati ya mwanadada ambaye pia amekuwa na trend sana kupitia mtandao wa TikTok, lakini pia leo kupitia Kiswahili TV tuko naye kupiga naye stories za hapa na pale, tukiongelea life lake, lakini pia tukiongelea video zake ambazo zimekuwa zina trend TikTok. Je, zina uhalisia au pengine labda ni brand ambassador wa makampuni ambayo pia tumeona akiwa anatumia vinywaji vyake, lakini pia tutapiga story nyingi na Manka wa Chuga. Manka wa Chuga, habari za leo?
Nzuri, habari.
Nzuri, unaendeleaje?
Niko poa.
Siri ni ipi iliyopelekea mpaka unajiita Manka wa Chuga? Ni kwa nini sio Penina wala sio Sara, lakini ni Manka wa Chuga?
Manka kwanza ni jina langu kabisa la nyumbani. Kwa hiyo nimeamua nijibrand hivyo Manka Chuga kwa sababu pia hapa Arusha ndo makazi yangu yalipo.
Wewe ni Mchaga?
Ndio, mimi ni Mchaga.
Mchaga wa wapi?
Machame.
Ni kitu gani ambacho nitakipata kwa binti wa Kichaga ambaye anatokea Machame, lakini kwa makabila mengine siwezi kukipata? Ni kwa mabinti wa Kichaga, especially wale ambao ni wa Machame tu.
Kikubwa kwanza ni wakarimu, wapambanaji sana yani. Hivyo ni watu wenye upendo yani. Ndio.
Ushasikia story nyingi sana wanasema pengine labda ukitoka kupambana jioni ukarudi nyumbani na pale nyumbani kuna binti wa Kichaga, mke wako ni Mchaga, lazima pia kuulize bana, leo umeingiza shingapi? Leo imekuwa kuwaje, leo unakuja kujaje leo? Hizi story zina ukweli au ni story tu zinatokea mitaani huko?
Zina ukweli, zina ukweli. Sisi tuko yani tunazingatia kila kitu, kuanzia kuingiza kipato, kujishughulisha na vitu vingine.
Hapo kwenye story za Kichaga kidogo kuna ingine pia uoga inanitatanishaga sana. Nasikia Disemba ikifika wakati wa kwenda kuhesabiwa, lazima pia ukienda kule bana utuambie ni kitu gani ulifanya kuanzia Januari mpaka Disemba. Sasa wewe ni Manka wa Kichaga, tueleze hili lina ukweli gani pia?
Ukweli upo kwa sababu wale wazee nao wanataka kujua, yani huwezi kukaa tu mjini kizembezembe tu. Hapana, wanapenda kujua kwamba umepata mafanikio.